Kitabu ambacho dada amekisoma ni Mathayo 27 kuanzia 45, wale ambao wameingia, na tumepata ya kwamba tangu saa ngapi? Saa 6 kulitanda giza duniani. Hii ni habari ambayo Mathayo anaiandika. Tangu saa ngapi? Saa ngapi? Tangu saa 6. Eh? Rudia mzuri. 45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya
Good. Sasa umepata ni saa ngapi? Tangu saa 6 kulikuwa na nini?
giza.
Na giza katika dunia. Sema amen. Habari hii ni Mathayo anaiandika akisema ya kwamba kuanzia saa 6 kulikuwa na giza duniani. Kwa sababu gani? Why did the darkness came to the world? Why did the darkness came immediately after God ama Mungu aliwekwa katika msalaba? Sema amen. Ina maana hata dunia yenyewe ilimkana Yesu. Hata dunia ilimkana nani?
Yes.
Ai, moshakataliwa seke. Hata dunia yenyewe ilimkana nani? Yesu. Wacha kusema kama umeogopa. Even the world that God created, akaumba mbingu na nchi, ilikuja ikamkana mwanawe Mungu ambaye ni Yesu. Ikakuja giza, maana ilipotambua ya kwamba huyu ni mwanangu, basi anauawa, ilikuja ikamkana. Even your mother, your brother, your sister, your father, they can reject you. Sema amen.
Amen.
Wale watu ambao unawapenda waweza kukukana. Haijalishi ni rafiki wa karibu namna gani, haijalishi mlipendana namna gani, haijalishi ni mama aliyekubeba ndani ya tumbo kwa muda wa miezi 9, but the Bible says dunia ilikuja ikatanda giza. Ikatanda nini?
Giza.
Why? Because, soma, endelea tu ile 45 hapo chini.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Eloi, Eloi."
You know, it is very painful. Unajua ni machungu katika, sema amen. Na nataka ukubaliane nami ya kwamba wewe ni mwanadamu, right? Ama kuna mtu ambaye ako na moyo wa chuma? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo mengine ambayo yanaumiza moyo, si ndio? Kuna mambo mengine unaweza pitia hadi ukapata ya kwamba hauko utende jambo fulani, lakini ukajipata ya kwamba umetenda kwa ajili yameumiza moyo. Sema amen.
Amen.
Yesu alikuwa na nguvu. He was strong enough. But the Bible says wakati kulikuja kupambazuka baada ya masaa mangapi? Matatu. Yesu alipaza sauti akalia. God cried. Jesus cried. Yesu alilia. Sema amen.
Amen.
Yesu alipoona ya kwamba damu imemwagika, akaona maasi ambayo yametendeka. Hata yeye mwenyewe akasema kwamba iwepo mtafanya katika mti ambao ni mbichi namna hii, na je, mti ambao umekauka utafanya nini? Sema amen.
Amen.
Yaani ina maana ya kwamba iwepo mtu yule ambaye ako na uhaki mtamfanyia hivi, na je yule mwenye hana uhaki, je mtamfanyia nini? Unasikia ile maandiko? Sema amen. Saa 9 Yesu alipaza nini? Ai, si kama tuko Petronila wera kwa wakati saa 9 ilifika, Yesu alipaza sauti na akalia. He cried.
That's why nimempatia muda, nikamwambia muda wa siku ngapi? Muda wa siku ngapi? Take your time because of prayer. Chukua nafasi kwa ajili ya maombi, maana najua kwamba moyo, sema moyo, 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 moyo ni wa nyama, moyo ni wa damu. Sema amen. Kuna mambo mengine yanaumiza, kuna mambo mengine waweza kuvumilia, lakini ikafika wakati ya kwamba ukasema hata kama ni mbaya, wacha ikuwe nini mbaya. Sema amen. Maana Yesu alikuwa na uvumilivu, akichapwa misumari, kuna kweli alilia? Hakulia. Akichapwa micheledi, Yesu alivumilia. But wakati wa kifo ulipowadia, Yesu alitoa sauti. God cried, maana alijua kwamba wanaumiza mwili ambao usiokuwa na hatia. People who are supposed to suffer ni wale ambao hawana hatia. So ukisikia ukinenwa huko nje, ukisikia ukisengenyezwa huko nje, ukisikia wakiongea mambo mabaya, jua ya kwamba wewe ni mkamilifu. Haleluya. Jua ya kwamba wewe ni mkamilifu, maana Yesu mwili mbichi akafanyiwa dhihaka, damu isiyokuwa na hatia akafanyiwa dhihaka. Je, damu ambayo imekosa itafanyiwa nini? Haleluya. Imoshakataribisi hirikanari batakaniribasaka. Ilipofika saa 9, he cried. He cried. Maana Jumapili iliyopita nilihisi kana kwamba mwili wangu unaumia. Nilihisi kana kwamba roho yangu inaumia. Nilihisi kana kwamba upande mmoja umekatwa. Maana nilipoona kwamba kanisa linataabishwa, nilisikia kana kwamba moyo wangu unaisha. Sema amen.
Amen.
Soma hiyo maandiko mwanangu.
Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara moja wao wakaenda mbio.
Unajua, wacha nikwambie ukweli. Why am I saying that wale watu ambao wakamilifu ndio wanafaa kusemwa? Wale watu ambao wanaofaa ndio wanaofaa kusemwa, ama ndio wanafaa kuwekewa mambo mazito. Haleluya. Unaona wale watoto vile wanataabika kule nyuma. Mtu aliona ya kwamba hawa watoto watapata wokovu, akaenda kukanyaga kwa ile mwalimu wao, akakanyaga juu yake, akaekelea mguu. Sema ashindwe. Maana alijua kwamba wale watoto watakuja kupata wokovu. That's why unaona ya kwamba roho yangu inaumia. My spirit is not okay. I'm feeling very sad. Sema amen.
Amen.
Ukiona watoto wadogo wakipotoshwa, eh? Niliona mahali mtu amechukua, ameenda akashika kuku akaua, akawacha tu vifaranga tudogo ta siku 2. Huyu mtu amesaidia kweli? Ameacha vifaranga wa siku 2 na akaua kuku mwenyewe, si hata angeua kifaranga. Haleluya. Sasa anayeua kuku mwenyewe, huyu mtu anafaa kweli? Anayeua mama, huyu mtu anafaa kweli? Sema amen. Mtu yule ambaye anayeumia, people who are suffering, it is those people who are righteous. Wale watu wako katika ukamilifu. Kwa nini kanisa lingine lisipigwe vita ni Mukuru peke yake? Sema Bwana Yesu, naomba ukombozi.
Bwana Yesu,
Sema naomba ukombozi. Soma naomba ukombozi.
naomba ukombozi.
Maana alilia akasema, Baba, kama ingeliwezekana na kikombe ni kizito. Akasema tena, Baba, akasema Yehova, mbona umeniacha? I need people who can be able to pray and they cry. Wale watu wanaweza kuomba. People who can be able to pray, wakalie, wakaseme, Baba, mbona umeniacha? Maana roho ina machungu, nimebeba roho ya nyama, sijabeba roho ya chuma, si ndio? Sema amen. People who can be able to pray 7 days fasting and prayer, 7 days fasting and prayer, 7 days fasting and prayer. Siku 7 kuomba na kufunga. Moshai. Hallelujah. Wakasema ya kwamba huyu anaita miungu zake, huyu anaita mama vikwangwani vyevya, Huyu anaita mapepo zake. Kubali uambie unaita mapepo. Kubali uambie kwamba umebeba mapepo. Kubali, accept it. Beba bahasha yako mami, usipeane. Na nimesema ya kwamba kama huna bahasha, today is the day of declaration. Chukua bahasha hii. Kama huna bahasha, chukua bahasha hii. Nimeshikana ribasa. 7 days fasting and sijui kama mko mahali hapa. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu, nilete ndani ya kanisa. Yes, nataka ukuje ndani ya kanisa, toka nje. Toka na toa mawazo nje, leta ndani ya kanisa. Because today it is a declaration. Declaration, declaration, declaration. Nimokitariwasaka. Wakasema ya kwamba yule anaomba kwa mapepo, yule anaita Eliya, yule anaita Musa. Kwani Yesu hakuwa na mamlaka juu ya Musa? Atahitaji you know, wacha nikwambie ukweli. Hakuna siku, na nikufichirie hii for free. Hakuna siku mtoto utabariki baba. Hakuna siku mtoto utabariki baba. Sema amen. Hakuna siku mtoto utalaani baba yako. Let me be honest to you. Kama unasimamanga ukilaani baba yako, anza kutubu leo. Hakuna siku utalaani baba yako. Hakuna siku utalaani mama yako. Maana wema wa mama hufai nini? Haulipiki. Wema wa mama haulipiki. Sema amen. Hata ukinunua gari kubwa, hakuna siku utalipa ile matiti iliyokunyonyesha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu wapumbavu wakasema ya kwamba anaita Eliya. Hebu soma hiyo maandiko.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya.
Unasikia? Wakasema anamuita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifoko, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja.
Maana waliona ya kwamba mtu huyu tumemlemea, wakachukua sike iliyotiwa sifoko wakamunywesha, angalau ya kwamba ile fahamu ipotee. Unajua people when they want to kill you wanakufinyilia kabisa. Asubuhi nilisema ya kwamba lile jiwe walilokuwekelea, leo Biblia inasema na makaburi ya watakatifu ikapasuka. Sema makaburi ya watakatifu ikapasuka. Na mimi nasema leo ile minyororo lazima ikatike. Sema amen. Minyororo ambayo uliowekwa ndani, makaburi ambayo waliokuchimbia, makaburi ambayo the graves walizozichimba lazima zipasuke, lazima zinene. Sema amen. Yesu mwenyewe akalia. God himself, he cried. Jesus cried. Akasema, Baba, mbona umeniwacha? People who can declare and say that God, why is it that you have forsaken us? Kwa nini umetuacha? Why? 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 7 days fasting and prayer, it is more than enough to step on the devil's work. Tukanyaga kazi ya shetani. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Hebu nisomee mstari wa 51. Ndenya kusale. Nataka nione yule ambaye ameomba kwa haki. The person who prayed for the righteous way. Yule amako deribasi aliyeomba kwa haki na ukweli, aliyeomba akimwita Mungu wa haki. God of Daniel, God of Daniel, God of Daniel, Mungu wa Danieli, Mungu wa Danieli, Mungu wa Danieli, aliyeomba kwa Mungu wa haki wa Danieli, aliyemsaidia kwenye makanywa ya simba, haikuweza kummeza. Then who is a human being? Who is a human being?
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande.
Punde Yesu alipokata roho, when God died, wakati roho yake ilinyakuliwa, maandiko inasema pasia ya hekalu. Pasia ya nini? Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Zilete ndani ya kanisa. Himakanarabasikeneribataidaribasiki ukirimataribasaida. Mungu akakuleta ndani ya kanisa. Pasua ya hekalu ilifanya nini? Maana wamekisaliti ambacho kitu kiumbe ambacho hakina makosa. Wameumiza moyo ambao haufai kuumizwa. Wameangamiza roho ambayo ni ya haki. You know there is people who are killing the soul, the righteous soul. Roho za haki wameziangamiza. Roho za haki ndizo zimekanyagwa. Roho za ukweli ndizo zimekanyagwa. Roho za haki ndizo zimekanyagwa. Na nimekuambia kwamba unaona vile watoto wameanza kutaabika sasa, kwa sababu mwalimu wa Sunday school, yule mtu ambaye ako na jemedari anachapa kifua, alienda akakanyaga juu yake. Sema ashindwe. And today we need to make a declaration prayer. Today we need to make a declaration prayer. Maombi ya Danieli. Sema maombi ya Danieli.
Maombi ya Danieli.
Yes. Maana walipofika kwenye ukuta wakaangalia wakasema, Mungu, kama umetutoa Misri, hii ukuta una maana gani? Eh? Hii ukuta una maana gani? Mungu akaambia Joshua kwamba hii mji nimeuweka mikononi mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kwamba endeni mkauzunguke mara ya kwanza, endeni mkauzunguke mara ya pili, itakapofika mara ya sita, everyone to shout, kila mmoja apige kelele. Na leo nataka tupige kelele, lazima hii ukuta ianguke. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Na kama unajua kwamba umekuwa tu mlegevu, hiyo saa ikifika tu nitaomba uende nyumbani, fanya tu hivi, pastor, mimi nimeenda. Alafu fanya hivi. Sitaki umie. Bwana Yesu apewe sifa. Maana leo nataka tuombe. We need to pray. Eh? Hebu malizia mami. Pasia ya hekalu ikapasuka, makaburi ya makatariwa sakinariwa taya ikakuja kupasuka
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
mpaka chini,
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka.
miamba. Aha. Makaburi, makaburi, sema makaburi ikafunguka, sema makaburi oi katariwa, sema makaburi. Unajua makaburi ni ile ambayo wanadamu wanachimbianga wengine wanaweka ndani. Wakisha kuweka ndani, wanajua kwamba hata ukiweka sauti hauwezi sikika, si ni ukweli? Hata ukilia hakuna mwenye atakusikia, si ni ukweli? Lakini sisi tunataka tukideclare, tunataka tuambie Bwana makaburi, sema makaburi ya watakatifu ikafunguka. Nyasaye, makaburi ya watakatifu ikafanya nini? Ikafunguka na ikapasuka na wakatoka ndani. Haijalishi ni mawe aina gani umewekewa, haijalishi ni uzito aina gani umewekewa, haijalishi ni shimo la futi ngapi ambao umewekewa, but the Bible says makaburi ya watakatifu ilifunguka. Biblia inasema namna gani? Makaburi ya watakatifu ilifanya nini? Makaburi ya watakatifu ilifanya nini? Hebu tusimame. Makaburi ya watakatifu iliweza kufunguka. Makaburi ya watakatifu iliweza kufunguka.